Salasya ni kijana ambao power imemuingia kwa kichwa, amejisahau. Kijana ambao alikuwa anaishi kwa upweke, muflis. Anaitwa muflis, mtu alikuwa amefilisika, ameisha kimaisha, hana pesa, hana ndururu. Power wa mama akampitisha kimungu mungu, akakuwa MP. Kuingia kukuwa MP akapata kiburi fulani, anaanza kutusi Raila Amolo Odinga. How do you even abuse? How do you even, hata unapata nguvu gani?
Kama juzi tulikuwa na Ian Washika.
Ian Washika.
Na Ekesa pale Mumias.
Na ulikuwa unamsifu.
Tuambie ni nini ilikuwa.
Unajua, anaweza kurudilia kwa kusema hivi. So usiseme juzi uliniona na Ian Washika. No. Uliniona jana na juzi na ile juzi ingine na mto ndogo, kwa sababu wao ndio marafiki zangu. As we speak right now, nimechukua wajibu ya kukuwa influencer ambao anaweka impact kwa jamii. Sio influencer ambao anaongea tu udaku na haweki impact kwa jamii. Leo hii the reason why nimeshikana na Ian pamoja na Waziri Echesa ni kwa sababu wamebeba roho ya Wawanga kwa mkono yao. Nyinyi wote mnajua Mumias Sugar Company ilikuwanga ni kampuni ambao ilikuwanga ni kampuni bora Kenya mzima, ilikuwanga inatoa sukari ambao leo hii hiyo siku ungechota kijiko moja ukiweka kwa uji sufuria moja inabadilisha uji na kuwa tamu. Mumias Sugar Company ilikuwa ina employ vijana. Mumias Sugar Company ilikuwa inatengeneza mabarabara, ilikuwa inafanya inahakikisha kwamba mashule ziko sawa. Mumias Sugar Company ilikuwa ina employ paka sio watu wa Wanga peke yake, ina employ Wajaluo, ina employ kila pale. Leo hii ni uchungu sana ukiteremka pale Mumias Sugar Company unapata ya kwamba moshi haiwaki kwenye hiyo kampuni. Barabara ya kuingia kwenye Mumias Sugar Company imeharibika. Unapata ya kwamba hakuna mashine yenye iko. Na ukienda kwenye hizi manini shelf za supermarket unapata kuna sukari ambayo inaitwa Mumias Sugar. Ila hali moshi haitoki kwa Mumias Sugar. Ila hali farmer ambao ni mkulima halimi miwa. Tunajiuliza hizi miwa na sukari zinatoka wapi ambazo ziko kwenye shelf pale hivyo? Watu wanaishi kwa ufukara, depression inaua watu, watu wanaumia. Wale maengineers walikuwa wanafanya kazi pale wanalipwa 300,000, siku hizo wamebaki kulimia watu kupewa shilingi 200. Watoto wa Wawanga wanaumia, wanakaa juu ya mawe, hawana mbele wala nyuma. Wawanga walikuwa wanajulikana kama watu wa kiburi, Wawanga walikuwa wanajulikana kama watu wazuri. Leo hii depression imewaingia mpaka kiwango ya kwamba unapata Mwanga amekaa hana mbele wala nyuma, kwa sababu kuna muhindi mmoja ameketi pale anasema kwamba lazima niangushe Mumias Sugar Company, na wao viongozi ambao wameshirikiana pale, ambao ni viongozi wenu, mnakuanga nao mnawafanyia interview, wamenunuliwa magari, wamenunuliwa manyumba Karen, wameketi pale wanaangusha Mumias wakisema kwamba tukule sisi tupone. Kuna kiongozi amechaguliwa juzi, amejenga bungalow kushinda president. Hiyo pesa yake ametoa wapi kujenga bungalow? Ni Mumias Sugar Company pale ameongwa. Unapatia point. Maseneta wamepata pesa, magavana wamepata pesa. Watu wataki kuongelea kuhusu shida ya Mumias Sugar Company kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanakula Mumias Sugar na kijiko, wanajiita viongozi. Rais juzi alitoa mwelekezo akasema ya kwamba hii Mumias Sugar Company lazima ifanye kazi, ifufuliwe kwa ethanol na ifufuliwe cogen. As you speak leo hii hakuna siku yenye wameruhusu cogen kufanya kazi, ethanol kufanya kazi, kwa vile kuna muhindi amekaa pale anakula na kijiko. We are not going to allow that. Na ndio maana nimeshirikiana na ndugu yangu Echesa, nashirikiana na ndugu yangu Ian. Tunataka tuhakikishe kwamba Echesa atafanya kwa ground. Mimi naenda kumobilize influencers wote, na tunaenda kuambia huyo muhindi mwenye ako pale ya kwamba tunakupa masiku. Wewe lazima uheshimu Rais William Samoei Ruto, kwa vile Rais William Samoei Ruto anatakia watu wa Mumias mema. Lakini viongozi ambao mnaona wanakimbia Mumias, wengine wanavuta bangi, wengine wameweka marasta, wanaishi maisha mengine, wanaenda wanakujikulia wao na wanaumiza watoto wa Mumias Sugar Company. Mumias Sugar Company ilikuanga haina deni, na deni ilikuanga nao ni 500 million. Huyu conman mwenye ako pale amehakikisha kwamba ameongeza bei juu, alipe ushuru. Unapatia point? Mumias inakulwa, inatafunwa kila siku ikienda chini. Nobody is talking about Mumias. Because the leaders that wamezunguka pale wameamua kukula na nani? Kukula na huyo muhindi mwenye ako pale. So yote tano tisa tunaenda kusema ya kwamba mimi pamoja na Ian Washika, pamoja na Echesa, tunaenda kuhakikisha ya kwamba kilio ya vijana wa Wanga imesikilizwa. Unapatia point? Vijana wa Wanga wanaumia, hawana kazi. Leo hii ukienda uamushe na Bongo Mumi atatokwa na machozi ya kuona vile vijana wanaumia huko. Kwa sababu gani? Kwa vile kuna viongozi ambao wanataka tumbo yao na wanapenda kucheza rege na kuvuta bangi. Wamekula Mumias, wamemaliza. Nobody is talking about it because people fear that tukiongea tutatusiwa kwa mtandao. For the first time naenda kufanya shughuli ya Mumias.
Na ninaenda kuita hizi microphone na naenda kuita influencers. Tutahakikisha tumeenda na nyinyi mpaka Mumias, tumeita vijana wa Mumias, tumeita viongozi wa Mumias ambao wanashirikiana. Kuna waziri alikuwa anaitwa Wycliffe Osundwa. Aliwacha kazi yake ya uwaziri. Akasema nasimama na watu wangu, akaenda akakata maji, akakata stima, akaambia ambia Muya nitafute. Kwa sababu alikuwa anapigania watu wake. Mumia na Bongo alipigania watu wake. Leo hii tunapeanaje Mumias kwa sababu viongozi fulani wanataka wamenunuliwa nyumba Karen, wengine wamejengewa bungalow, mwingine amenunuliwa nini, demu wake hapa amenunuliwa nyumba ya 42 million hapa hivi. Na huyo muhindi ambaye anakula Mumias. Lazima Mumias waheshimu kitu nye president alisema ya kwamba Mumias ifufuke, watu wa Mumias wasaidike, na tumeanza tu. Hii ni kionjo hii. Hii ni kionjo, naenda kuwaita nyinyi wote wote. Wote naenda kuenda kuweka kwa gari muende huko Mumias. Tutaenda na nyinyi wapi? Mumias. Na Mheshimiwa Rashid Echesa na Mheshimiwa Ian Washika. Twende tuwaoneshe tabu ambazo watu wa Mumias wanakula. Raundi hii lazima tutarudisha Mumias. Na sio tafadhali, sio tafadhali, sio tafadhali, sio tafadhali. Ni lazima turudishe maneno ya nini ya Mumias. Kuna kitu kingine?
Maybe Ile maneno ya Peter Salasya ile kuna walibebwa kule kwenda kuwatch game.
Ya kusoma list.
Yes.
Maybe wewe unaweza semaje kuhusu hiyo maneno ya Peter Salasya?
Peter Salasya ni kijana ambao power imemuingia kwa kichwa, amejisahau. Kijana ambaye alikuwa anaishi kwa upweke, muflis. Anaitwa muflis, mtu alikuwa amefilisika, ameisha kimaisha, hana pesa, hana ndururu. Power wa mama akampitisha kimungu mungu, akakuwa MP, kuingia kukua MP akapata kiburi fulani, anaanza kutusi Raila Amolo Odinga. How do you even abuse? How do you even, hata unapata nguvu gani ya kutusi Raila Amolo Odinga na kusimama na kuambia Raila Amolo Odinga zile vitu ambazo Peter Salasya anaambia Raila Amolo Odinga? It is wrong. We are telling him it is wrong. And sisi tunamwambia, tunamkumbusha ya kwamba Peter Salasya, hiyo kitu ambayo unavuta sisi tumeivuta sana na tulivuta kama tunajificha. Utamu ya bangi nilikwambia ni kujificha ukivuta bangi. Hiyo ukiona mtu mpumbavu, kiongozi mwenye anasimama anavuta bangi kwa screen, anavuta bangi, unaonesha generation gani? Ya kwamba wewe to be a leader lazima uvute bangi kwa screen. And then hiyo bangi na graduate, unaenda unatusi Raila Amolo Odinga. Unakosa baada ya kutena hujatosheka na Raila Amolo Odinga, unaenda unasimama, hawa Jaluo hawajatahiri. Hawa Jaluo hawajatahiri, mamangu ni Mluya, ameolekea Mjaluo. Ni utamu gani alisikia huko ndo akaenda? Inamaanisha hiyo kitu kuna nyinyi wakina Trudy ndo anaweza kujua utamu yenye anasikia kwa Wajaluo. Nijua hajasema huyu Trudy boyfriend wako wa kwanza kwa Mjaluo. Na unaona vile ameshine. Unapata point. Huyu Blessing hapa. Sasa hivi Mjaluo ndo anangurumisha hii mtamu. Anasikia vizuri. Hiyo ngozi ndio wanatusiana, hiyo ngozi ndio inawafurahisha. Sasa wewe unaenda unatusi Mjaluo, ati wewe Mjaluo hajatahirishwa. You are a small boy, Peter Salasya. Respect Luos. Luos wamekushinda na akili, wamekushinda. Hakuna Mjaluo mwenye akili timamu anaweza vuta bangi kwa screen. Hakuna Mjaluo akili kwa at his age hajaoa bado bibi. Hajaoa bibi ni kwa sababu gani? Anafikiria vitu za kijinga, vitu za kipumbavu. Peter Salasya ni kipi kwa Wajaluo? Yeye hawezi tunampea kijana mmoja tu Mjaluo hapa mwenye anatembea na iPhone ameshamtoa kwa kidini. Peter Salasya anaweza kuongea mbele ya Wajaluo? Do you think anaweza kuongea mbele ya Wajaluo? Sasa hivi Waluya na Wajaluo wanaoana. Yeye anasema hawa Wajaluo, hawa Wajaluo. Mwambie Peter Salasya aweke heshima. Utamu ya Wajaluo wenye wanasikianga ni nyinyi wakina Trudy. Aache kama ni gea tuambie, kama aliguzwa na Mjaluo pabaya akaruka kwa sababu ngozi ilikuwa mingi atuambie.
Sheikh, last week your friend Obinna alikuwa anaomba ushauri kama anaweza oa bibi wa pili ama awe msichana ama bibi mama.
Kuna kitu kingine? Yeah.
So unaweza mwambia nini, unaweza mshauri nini?
Sasa nitamshaurije yeye mwenyewe hajaoa mpaka saa hii? Si ajishauri tu yeye mwenyewe ndugu yangu. Sisi tunapambana, tumejaribu wa pili karuka, tumepigana, imekuwa ni maneno mingi. Saa hii hakuna vile, na nashauri wanaume msioe bibi wa pili. Msioe mabibi wa pili. Msioe mabibi wa pili. Na wanaume wenye mmeoa mmekaa kwa manyumba zenu, mjihadhari kwenda kula kwa manyumba za wanawake wenye wamekaa masingu, wenye wamekaa huko kwa manyumba na wamepitisha 30 years. Mtapikiwa periods kwa chakula.